Na hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, ukweli na burudani.
Swahili Radio.
Kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani, sikiliza idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Wakati huo basi ni Afrika Leo Asubuhi, na moja kwa moja na kupeleka kwenye shirika la DW kwa matangazo yetu ya asubuhi.
Mimi ni Bakari Ubena.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako asubuhi hii ni mimi Sudi Mnette. Kwanza muktasari. Serikali ya Ukraine yakataa wazo la Putin kwamba mazungumzo yake na Zelensky yafanyike Moscow. Hamas yasema iko tayari kwa makubaliano ya amani, lakini Israel yasema ni maneno matupu. Na Trump asema Marekani huenda ikalazimika kufuta makubaliano ya kibiashara na Umoja wa Ulaya baada ya kushindwa kesi yake ya tozo la ushuru. Habari kamili. Moscow. Ukraine imekataa pendekezo la rais wa Urusi Vladimir Putin kwamba rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky afike kwa ajili ya mkutano wa pamoja naye mjini Moscow. Putin amesema kuwa alikuwa amejadili suala hilo na rais wa Marekani Donald Trump. Akizungumza na waandishi habari kwa mara ya kwanza tangu afanye mkutano wake wa kilele na Trump wa Alaska akiwa nchini China, Putin alisema Donald alimuuliza kama inawezekana kuandaa mkutano wa aina hiyo na akamjibu kuwa ndio, hilo linawezekana. Zelensky anaweza kuja Moscow ikiwa yuko tayari. Kupitia ukurasa wake wa X, waziri wa mambo ya nchi za nje wa Ukraine Andrii Sybiha amesema takriban nchi saba zimejitolea kuwa mwenyeji wa mkutano kati ya Putin na Zelensky na yuko tayari kusafiri mara moja kwenda katika moja ya nchi hizo kwa ajili ya mkutano. Tel Aviv. Kundi la Hamas limesema liko tayari kwa makubaliano ya kina na Israel kuhusu kusitisha vita vya Gaza. Taarifa yake hiyo ya jana jioni inasema kundi hilo bado linasubiri majibu kutoka kwa Israel kuhusu pendekezo la hivi karibuni la wapatanishi wa kimataifa kuhusu kusitisha mapigano. Kwa mujibu wa waziri wa ulinzi wa Israel, Israel Katz, masharti ya taifa lao katika makubaliano hayo ni pamoja na kuachiliwa kwa mateka wote na kuondolewa kwa nguvu za kivita kwa Hamas. Lakini taarifa kutoka ofisi ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ilisema kuwa tangazo la Hamas ni propaganda nyingine tu ambayo haina jipya lolote. Washington. Rais Donald Trump wa Marekani amesema taifa lake huenda likalazimika kufuta makubaliano ya kibiashara iliyoingia na Umoja wa Ulaya, Japan, Korea ya Kusini na mataifa mengine wakati ikishindwa katika kesi ya mahakama ya juu kuhusu uhalali wa ushuru. Trump akizungumza na waandishi habari mwanzoni mwa mkutano wa rais wa Poland alisema kuwa serikali yake inaomba mahakama ya juu ibatilishe uamuzi wa mahakama ya rufaa ya Marekani uliotolewa wiki iliyopita ambao ulisema kuwa ushuru mwingi uliowekwa haukuwa halali. Kauli ya Trump ni ya kwanza kuashiria kwamba makubaliano na washirika wakuu wa biashara yanaweza kufutwa ikiwa mahakama ya juu itatengua hatua hiyo. Vienna. Ripoti ya siri ya shirika la uangalizi wa nyuklia la Umoja wa Mataifa IAEA iliyosambazwa kwa nchi wanachama na kuonekana na shirika la habari la Associated Press inasema Iran iliongeza akiba yake ya urani iliyoboreshwa hadi karibu na kiwango cha kutengeneza silaha kabla ya Israel kuanzisha shambulizi lake la kijeshi Juni 13. Ripoti ya shirika la kimataifa la nishati ya atomiki lenye makao yake mjini Vienna inaeleza kuwa kufikia tarehe 13 Juni, Iran ilikuwa na kilo 440.9 sawa na pauni 972 za urani iliyoboreshwa hadi kiwango cha asilimia 60, ikiwa ni ongezeko la kilo 32.3 sawa na pauni 71.2 tangu ripoti ya mwisho ya IAEA ya mwezi Mei. Ripoti ya siri pia ilisema kuwa Iran Na IAEA bado hawajafikia makubaliano ya kuanza tena ukaguzi wa maeneo yaliyoathiriwa na mashambulizi ya mabomu ya Israel na Marekani mwezi Juni. Kabul. Mashirika ya misaada yanataka jamii ya kimataifa kuongeza ufadhili kwa Afghanistan baada ya tetemeko kubwa la ardhi lenye ukubwa wa kipimo cha Richter 6.0 kuua watu 1,400 na kuwajeruhi maelfu wengine. Uingereza imesaidia dola bilioni 1.3 ambapo fedha hizo zitaelekezwa kwa mashirika ya misaada na si kwa serikali ya Taliban ambayo Uingereza haijaitambua rasmi. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Asubuhi.
Asubuhi hii tumekuandalia mengi, ikiwa ni pamoja na yanayoendelea katika mzozo wa Mashariki ya Kati na huko Zanzibar,
Wanawake kwanza, naambia kwanza wanawake waondoe uoga, kwa sababu wanawake wengi ni uoga kuingia kwenye nafasi kama hizi.
Wanawake tunaweza kweli, tunaweza na tutaendelea kuweza na tutafika pale ambapo tutategemea kufika.
wanawake kadhaa wajitosa kugombea uraisi. Na huko nchini Sudan, vikosi vya RSF vinazidi kusonga ndani zaidi katika mji wa El Fasher ambako pia hali ya kibinadamu inaarifiwa kuwa mbaya. Kwa hayo bila shaka na mengine mengi, tafadhali usibadili kituo. Nahodha wako wa zamu ni mimi Bakari Ubena.
Anaelekea kupokea uchambuzi, ripoti na vile vile makala, wakati ambapo msikilizaji tunashirikiana na DW kwenye awamu ya pili ya matangazo yetu haya.
Yetu kwa kuangazia vita kati ya Israel na wanamgambo wa Hamas vinavyoendelea katika ukanda wa Gaza ambako hali ya kibinadamu inazidi kuwa mbaya. Mwenzangu Sudi Mnette amekuwa akifuatilia yanayoendelea huko na katika eneo zima la Mashariki ya Kati, na hii hapa ni ripoti yake.
Umoja wa Falme za Kiarabu umeonya kwamba hatua yoyote ya Israel ya kunyakua ukingo wa Magharibi itakuwa sawa na kuvuka mstari mwekundu, pasipo kufafanua zaidi athari zake na hasa kwa makubaliano ya kihistoria ya kurejesha uhusiano kati ya pande hizo mbili. Onyo hilo linatolewa wakati Israel inaendelea na hatua za awali za mashambulizi yake katika mji wa Gaza unaokumbwa pia na njaa, na huku wa Israel wakishiriki maandamano ya kitaifa ya kupinga hatua ya kuandaa wanajeshi wa akiba 60,000 kwa ajili ya operesheni iliyopanuliwa ambayo imekosolewa vikali duniani kote na kuiweka nchi hiyo katika hali ya kutengwa zaidi. Waandamanaji kwa upande wao wanamtuhumu Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kwa kuendelea na mapigano kwa sababu za kisiasa badala ya kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano na Hamas ambayo yangeweza kufanikisha kuachiliwa kwa mateka waliotekwa katika shambulio la Oktoba 7 mwaka 2023 lililoanzisha vita. Katika hatua nyingine, kundi hilo la Hamas limesema liko tayari kwa makubaliano ya kina na Israel ili kusitisha vita Gaza. Taarifa hiyo iliyotolewa Jumatano jioni inasema Hamas bado inasubiri majibu kutoka kwa Israel kuhusu pendekezo la hivi karibuni lililotolewa na wapatanishi wa kimataifa. Israel kwa upande wake inajibu kuwa kauli ya Hamas ni maneno matupu. Umoja wa Falme za Kiarabu ambao ulikuwa ndo nguvu ya msingi wa makubaliano ya Abraham yaliyosimamiwa na rais wa Marekani Donald Trump, ambapo na nchi nyingine tatu za Kiarabu zilianzisha uhusiano rasmi na Israel, imeonya Israel kwa nia yake ya kutaka kudhibiti ukingo wa Magharibi. Israel iliuteka ukingo wa Magharibi, Jerusalem Mashariki na ukanda wa Gaza katika vita vya Mashariki ya Kati vya mwaka 1967. Wapalestina wanataka maeneo hayo matatu yawe sehemu ya taifa lao la baadaye. Serikali ya sasa ya Israel inapinga vikali taifa la Palestina na inaunga mkono kuunganisha sehemu kubwa ya ukingo wa Magharibi. Vitisho viwili vya mapigano na njaa, kwa mujibu wa Palestina na wafanyakazi wa misaada, vinaendelea kuwa hatari zaidi kwa familia katika mji wa Gaza, nyingi zikiwa zimehamishwa mara kadha katika kipindi cha vita vya karibu miaka miwili. Wataalamu wa Umoja wa Mataifa wanasema msaada zaidi unahitajika kwa watu wenye ulemavu katika Gaza iliyoharibiwa na vita. Mohamed Saleh Azar, mjumbe wa kamati ya Umoja wa Mataifa wa haki ya watu wenye ulemavu, amekuwa mstari wa mbele katika kuangazia hali ya watu wenye ulemavu katika Gaza na hasa kutokana na athari za vita vinavyoendelea.
I think everybody in this world agrees that
Nadhani kila mtu duniani anakubaliana kwamba watu wenye ulemavu kwa bahati mbaya hukumbana na aina fulani ya kutengwa na ubaguzi.
persons with disabilities, they encounter a form of exclusion and discrimination.
Wizara ya afya ya Gaza ilisema kuwa watu wazima watano na mtoto mmoja Walipoteza maisha kutokana na utapia mlo ndani ya siku moja na kufanya idadi ya vifo kufikia 367, wakiwemo watoto 131 tangu vita kuanza. Rekodi jumla za vita hiyo zinaonyesha kuwa wapiganaji wanaoongozwa na Hamas walioua takriban watu 1200, wengi wao wakiwa raia, katika shambulio la Oktoba 7 na kuwateka watu 251. Watu 48 bado wanashikiliwa Gaza, takriban 20 wakiaminika kuwa hai baada ya wengi wao kuachiliwa kupitia makubaliano ya kusitisha mapigano au njia nyingine.
Shukran Sudi Mnette. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu, historia mpya inajitokeza Zanzibar. Kwa mara ya kwanza, idadi kubwa ya wanawake wamejitokeza kuwania kiti cha uraisi. Tume ya uchaguzi ya Zanzibar ZEC imethibitisha kuwa wanawake watatu kutoka vyama tofauti vya siasa wamechukua fomu za uteuzi kwa kiti cha urais wa Zanzibar. Mwandishi wetu Salma Said anaangazia suala hilo.
Hali hiyo inatoa picha mpya ya ushiriki wa wanawake katika siasa za Zanzibar, ambapo kwa miaka mingi nafasi za juu za uongozi zimekuwa zikishikiliwa zaidi na wanaume. Katika uchaguzi wa mwaka 2000, mgombea wa urais mwanamke hakujitokeza. Wanaharakati wanaona hatua hii ni muhimu kwa sababu inapanua wigo wa wawakilishi na kutoa fursa kwa wanawake kuongoza mijadala ya kitaifa kuhusu haki za wanawake, maendeleo, ajira na haki za kijamii. Wagombea hao wameahidi kusimamia haki za wanawake na watoto, kuondosha changamoto za ukosefu wa ajira na kuimarisha sekta ya afya na elimu, huku suala la kulinda maadili likipewa kipaumbele. Huyu hapa mgombea wa chama cha NCCR Mageuzi, Laila Rajab Khamis.
Kwa vile maadili yetu ya Mzanzibari yameporomoka na wananchi wakanipa kura zao kuwa mgombea wao wa urais, basi jambo la maadili tutalirejesha kama enzi za mababu na mababu zetu.
Kilichowasukuma kuwania nafasi ya kiti cha urais ni kutaka kuonesha kama wanawake wana uwezo na uthubutu kama wanavyoeleza mgombea wa urais kwa tiketi ya chama cha UDP Neema Salum Hamad na mgombea wa chama cha CCK Isha Salum Hamad.
Vipaumbele vyangu kwanza ni kushughulikia mambo ya wanawake, maji, elimu, afya. Wanawake kwanza, naambia kwanza wanawake waondoe uoga, kwa sababu wanawake wengi ni uoga kuingia kwenye nafasi kama hizi.
Kitu cha nifanya nitake urais ni wanawake tunaweza kweli, tunaweza na tutaendelea kuweza na tutafika pale ambapo tutategemea kufika.
Ushiriki huu mkubwa wa wanawake unachukuliwa kama ishara ya ukuaji wa demokrasia Zanzibar, ambapo sauti za kila mmoja zinapata nafasi, huku wengine wakiamini miaka 4 ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan imeongeza hamasa ya wanawake kujitokeza zaidi. Lakini swali kubwa linabaki, je, wapiga kura wa Zanzibar wapo tayari kumchagua kiongozi mwanamke? Tuwasikilize.
Mimi jina langu Masudi Sheikh Hamisi. Mwaka huu nategemea kupiga kura na kumpigia mwanamke mpaka sasa.
Mimi siwezi kumpigia kura mwanamke, siwezi kuongozwa na mwanamke, nitampigia kura mwanaume.
Naitwa Zakia Suleiman Othman. Tukijaliwa na Mwenyezi Mungu, nategemea kumpigia kura Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu ni mwanamke mwenzangu na ni rais ambaye anatuletea maendeleo.
Sofia Ngalapi ni mtetezi wa haki za wanawake na watoto kutoka chama cha waandishi wa habari wanawake TAMWA Zanzibar.
Tunawaomba wanawake wote kuwasapoti, lakini na jamii nzima, na tunaamini kwamba wanawake watawasapoti wanawake wenzao na jamii nzima iwasapoti wanawake hawa waliothubutu na kujitoa.
Salma Said, DW, Zanzibar.
DW tunavuma kwa kishindo.
Vikosi vya RSF vyazidi kusonga ndani zaidi katika mji wa El Fasher nchini Sudan, vikilenga maeneo ya raia kama kambi ya Abu Shok na uwanja wa ndege, huku mji huo ukiendelea kukabiliwa na njaa kali, ukosefu wa dawa na mateso ya kila siku. Wakati huo huo, mashirika ya misaada yameonya kuwa hali ya kibinadamu imefikia kiwango cha hatari. Najat Omar na taarifa zaidi.
Mji wa Al-Fashir uliopo Sudani Magharibi umegeuka kuwa uwanja wa mateso na maafa. Vikosi vya wanamgambo wa RSF ambavyo vimekuwa vitani na jeshi la Sudani tangu Aprili 2023 vimeanzisha mashambulizi makali dhidi ya mji huo mkubwa unaodhibitiwa na jeshi. Tangu Mei 2024, Al-Fashir imekuwa imezingirwa. Hakuna njia salama ya kutoroka, misaada ya kibinadamu imesitishwa, biashara zimesimama na mawasiliano yamekatwa. Wakazi wanasema kupiga picha au kuonekana maeneo fulani ni sawa na hukumu ya kifo, kwani wanaweza kulengwa na mashambulizi.
Picha chache zilizopenya vikwazo zinaonyesha watoto wakizunguka sufuria moja ya chakula huku wanawake wakichanganya uji wa kahawia katika jiko moja lililofunikwa na moshi mzito. Katika kambi ya wakimbizi ya Abu Shok, Umoja wa Mataifa umeonya kuwa hali hii inaweza kuenea hadi katikati ya mji. Kwa mujibu wa mashuhuda wa mashirika ya misaada ya mashambulizi ya mizinga, ndege zisizo na rubani na mashambulizi ya ardhini yameongezeka katika wiki za hivi karibuni. Umoja wa Mataifa umetangaza kuwa El Fasher ni kitovu cha mateso ya watoto, huku zaidi ya watu 300,000 wakikabiliwa na njaa kali, magonjwa na ukosefu wa huduma za afya. Mateso haya yamevuta hisia kutoka kwa kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Leo wa 14 ambaye ameeleza masikitiko yake makubwa kuhusu hali inayoendelea Al-Fashar na maeneo mengine ya Darfur. Akiwa Vatican, Papa alisema hajawahi kujihisi kuwa karibu zaidi na watu wa Sudan kama wakati huu.
Dal Sudan, in particolare dal Darfur,
Kutoka Sudan, hasa kutoka Darfur, tunapata habari za kusikitisha. Katika mji wa El Fasher, raia wengi wamekwama ndani ya mji, wahanga wa njaa na vurugu. Katika eneo la Tarasin, maporomoko ya ardhi ya kutisha yamesababisha vifo vingi, yakiacha maumivu na kukata tamaa.
Dolore e disperazione.
Mbali na Al-Fashar, Tarasin, eneo lililo kusini mwa Darfur, limekumbwa na maafa ya asili. Maporomoko ya ardhi yaliyotokea hivi karibuni yamesababisha vifo vingi, yakiyaacha nyuma maumivu na kukata tamaa miongoni mwa familia zilizoathirika. Ebra Esa mwenye umri wa miaka 47 alijaribu kukimbia na familia yake mwezi Mei, lakini walilazimika kurudi kwa sababu ya mapigano. Sasa wote wanaishi katika hifadhi ya mabomu iliyochimbwa nyuma ya nyumba yao. Halima Hashimu, mwalimu na mama wa watoto wanne, amesema kubaki ni sawa na kufa taratibu, lakini kuondoka ni hatari zaidi. Mohamed Hamis Dauda, mfanyakazi wa misaada aliyehamia El Fasher kutoka kambi ya Zamzam, amesema dawa zimekwisha, hakuna maji safi na majeruhi hawapati matibabu.
DW tunavuma kwa kishindo.
Matangazo hewani ni Dunia Yetu Leo Asubuhi kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW hapa mjini Bonn. Katika mji wa Cape Town nchini Afrika Kusini kumekithiri vitendo vya kuwalazimisha wafanyabiashara kulipa pesa kwa watu wanaowatishia au hata kuwashambulia. Vitendo hivyo ambavyo vimedumu kwa miaka mingi hudhoofisha hali ya uchumi, huku wafanyabiashara wakisema havikubaliki wala kuvumilika. Mivutano ya ndani katika taasisi za polisi imefanya kuwa vigumu kukabiliana na tatizo hilo. Ripoti ya mwandishi wa DW Klaus Beier inasomwa studioni na Josephat Charo.
Watu hao huzunguka katika biashara zote, hasa migahawa katika mji wa Cape Town, wakiwataka wafanyabiashara kuingia mkataba na makampuni ya ulinzi, na wale wanaokaidi hupewa vitisho au hata kushambuliwa hadi watakaposalimu amri. Lakini mada hiyo huwa haizungumziwi sana miongoni mwa wamiliki wa maduka mjini Cape Town. Mwanamume mmoja kutoka Afrika Mashariki ambaye hakutaka jina lake litajwe kutokana na sababu za kiusalama, anasema sheria za wahalifu wa mitaani ndizo hutumika katika mji huo. Mwaka 2015, mmiliki mmoja wa mgahawa raia wa Ujerumani aliyefahamika kwa jina la Randolph Joburg alishuhudia mwenyewe athari ya sheria hizo. Baada ya kuzungumza hadharani na kwa mara ya kwanza kuhusu vitendo hivyo, kukataa kuwalipa watu hao. Joe aliyekuwa mlinzi wa baa yake, raia kutoka Kongo, aliuawa kwa kuchomwa visu. Joburg ameiambia DW kuwa kabla ya mauaji hayo, wanaume waliovalia vizuri na wenye miili mipana walikuja mara kadhaa kwenye baa yake maarufu kama Beer House. Anasema walipendekeza kumlinda kutokana na hatari ambayo hawakuielezea. Walimweleza tu kwamba yote hayo yalifuata sheria kupitia kampuni na wakasisitiza kuwa matatizo yangelitokea ikiwa tu angelikataa pendekezo hilo la ulinzi. Wakati wa janga la kiafya la Uviko 19, vitendo hivi vya unyang'anyi viliongezeka maradufu kutokana na kufungwa kwa vilabu vya usiku. Migahawa na baa katika mji wa Cape Town yalilengwa zaidi. Wakati DW akiripoti kuhusu matukio hayo, mwanamume ambaye Joburg alimshuku kuhusika na vitendo hivyo aliwasili kwenye mgahawa wa Beer House na alijitambulisha kama Nafiz Modack na alitaka kuzungumza na meneja wa baa hiyo, huku walinzi wake wakizuia kwa muda barabara katikati mwa jiji hilo, lakini baadaye aliondoka.
Miezi michache baadaye, Modack alikamatwa na amekuwa kizuizini tangu wakati huo. Alipatikana na hatia ya rushwa mwezi Juni, lakini mamia ya mashtaka mengine ikiwa ni pamoja na mauaji bado yanasubiri kushughulikiwa. Mnamo Novemba mwaka 2024, mtu mwingine anayedaiwa kuwa kiongozi wa magenge ya wanyang'anyi, Mark Lifman, aliuawa kwa kupigwa risasi nje ya eneo lenye maduka mengi. Kumekuwa kukiripotiwa mivutano ya mara kwa mara ndani ya genge hilo. Licha ya hatua kadhaa za polisi, vitendo hivi vya unyang'anyi vinadhoofisha uchumi wa Afrika Kusini. Mamlaka zimesema mwishoni mwa mwaka 2024 miradi ya miundombinu yenye thamani ya zaidi ya euro milioni 20 ilikuwa imesimama kutokana na vitendo hivyo.
Shukran Josephat Charo kwa ripoti hiyo. Na tukamilishe uchambuzi wetu na taarifa hii inayosema kwamba bunge la Ugiriki limepitisha sheria mpya Jumatano inayoongeza adhabu kwa waomba hifadhi waliokataliwa na inayoharakisha mchakato wa kuwarejesha makwao. Hatua hiyo inadhihirisha msimamo mkali zaidi wa nchi hiyo dhidi ya wahamiaji kufuatia ongezeko la wakimbizi waliowasili eneo la mipakani kusini mwa nchi hiyo mwaka huu. Iddi Ssessanga na taarifa zaidi.
Nchi hiyo ya bahari ya Mediterania ilikuwa mstari wa mbele wakati wa mgogoro wa uhamiaji wa mwaka 2015 hadi 2016 ambapo zaidi ya watu milioni 1 waliokuwa wakikimbia vita na umaskini kutoka Mashariki ya Kati na Afrika walivuka kuelekea Ulaya. Ingawa idadi ya wahamiaji ilipungua kwa muda, mwaka huu kumekuwa na ongezeko la watu wanaowasili kutoka Libya kupitia visiwa vya Krete na Gavdos, hali iliyosababisha serikali kusitisha kwa muda upokeaji wa maombi ya hifadhi kutoka kwa wahamiaji wa Afrika Kaskazini. Sheria mpya inaeleza kuwa wahamiaji wasio na nyaraka wanaoingia kwenye eneo la kusini kabisa mwa Ulaya kutoka nchi ambazo Umoja wa Ulaya unazichukulia kuwa salama na wasio na haki ya kupata hifadhi watalazimika kurejea makwao au kuzuiliwa kwa angalau miezi 24 na kulipa faini inayoweza kufikia euro 10,000. Hatua hii ni sehemu ya sera kali za uhamiaji za serikali ya kihafidhina inayoongozwa na Waziri Mkuu Kyriakos Mitsotakis ambaye tangu achukue madaraka mwaka 2019 ameongeza ulinzi wa mipaka kwa kujenga uzio wa kaskazini na kuimarisha doria baharini ili kuzuia wahamiaji. Waziri wa uhamiaji Thanos Plevris aliliambia bunge siku ya Jumanne kwamba haki za Wagiriki wanaotaka kulinda nchi yao zinapaswa kupewa kipaumbele kuliko haki za mtu ambaye maombi yake ya hifadhi yamekataliwa na anaendelea kuishi nchini humo kinyume cha sheria. Hata hivyo, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limesema sheria hiyo inaweza kuadhibu wahamiaji wanaohitaji ulinzi wa kimataifa. Limeshauri kuwepo na mchakato wa haraka wa kushughulikia maombi ya hifadhi ili kutambua mapema ni nani mkimbizi na nani sio na kuwashughulikia kwa usahihi. Serikali ya Ugiriki imesema tayari imewarejesha mamia ya wahamiaji wasio na nyaraka baada ya kusitisha maombi ya hifadhi mwezi Julai na inapanga safari zaidi za ndege kuelekea Pakistan, Bangladesh na Misri mwezi huu. Mashirika ya haki za binadamu yameshtumu Athens kwa kuwarudisha kwa nguvu waomba hifadhi kwenye mipaka ya bahari ya nchi kavu, huku shirika la ulinzi wa mipaka la Umoja wa Ulaya Frontex likisema mwaka huu linachunguza kesi 12 za madai ya ukiukaji wa haki za binadamu na Ugiriki.
Ni kwa ripoti hiyo kutoka kwake Iddi Ssessanga ndipo tunakamilisha safu hii ya uchambuzi, na sasa ni wakati wa kusikiliza makala fupi ya wanawake na maendeleo.
Katika hatua hiyo, msikilizaji, ninakuomba simama na kituo hiki cha Radio Fortune Africa kufikia malengo yake, uratibu kwenye hatua ya kuweza kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri atakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 01245085, account number ni 012450 85 217800. Wakati ambapo basi unafanya hivyo basi kwamba account number ni 01245085217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Tupokee makala ya wanawake na maendeleo.
Barani Afrika, mafanikio ya wachezaji kama Asisat Oshoala kutoka nchini Nigeria na mashindano ya michuano ya Kombe la Mataifa Afrika kwa upande wa wanawake wa AFCON inaonyesha kuwa wanawake wanaweza kufikia viwango vya juu wakipewa nafasi.
Nasra Juma Mohamed ni mchezaji wa zamani wa Zanzibar Queen. Yeye ni miongoni mwa wanawake wa mwanzo waliothubutu kuvunja vikwazo vya kijamii na kuingia uwanjani. Anasema changamoto kubwa ni kwamba jamii inalichukulia suala la wanawake kucheza mpira kuwa ni uhuni.
Kwa hiyo kufanya jamii mpaka ione kama na sisi tuna haki ya kucheza mchezo huu, sio kwa wanaume tu mchezo wa football. Hapo ndio ilikuwa changamoto, lakini tunashukuru kwa sababu tumecheza kwenye level mpaka tumeweza kufikia timu za taifa. Ilikuwa ni juhudi binafsi, ilikuwepo ya hali ya juu ambayo ilitufanyisha tuweze kuaminika na famili zetu waliotuzunguka wote wakajua kama sisi tunafanya kitu kizuri na kina faida kwetu sisi sote.
Wapo wachezaji waliofuata ndoto za kuwa wanamichezo kwa sababu familia zao ziliwapatia nafasi hiyo, kama ilivyo kwa Riziki Abubakar Slahi, kocha wa wanafunzi ambao wapo katika soka sasa. Anasema mkwamo wa soka ni sababu ya kukosa elimu ya mpira wa miguu kwa wanawake.
Changamoto kubwa ambayo tunaipata kwenye soka la wanawake Zanzibar ni wanawake kutokupata fursa za kimasomo, kwa sababu sasa mpira huu unasomeshwa official, yani sio kama ile zamani watu wanaenda tu kwa wanaume kujifunza. Yani sasa hivi inabidi uingie darasani, na kuingia darasani ni gharama, kwa sababu kila kozi zinavyoenda mbele ina maana na gharama yake inakuwa kubwa. Ningependa kuona serikali inatilia mkazo sana kuhusiana na kuwasukuma wanawake kuweza kusoma huu mpira wa miguu.
Sio Zanzibar pekee, barani Afrika pia changamoto ni kubwa, licha ya mikakati mipya ya shirikisho la soka barani Afrika CAF ya kuwawezesha wanawake kwenye malipo kwa upande wa michezo. Changamoto kubwa ni ukosefu na utambuzi rasmi wa miundombinu duni, ufadhili mdogo na uchache wa mashabiki pale ligi hizo zinapokuwepo. Khairat Haji ni afisa anayeshughulikia masuala ya usawa wa kijinsia upande wa michezo kutoka chama cha waandishi wa habari wanawake Zanzibar TAMWA. Anasema changamoto hizi zinasababishwa na jamii.
Sera ya michezo inasema ni michezo kwa wote, ikimaanisha wanawake, wanaume, watu wenye ulemavu. Kwa hiyo manake uhusiano uliopo ni kwamba wanawake wanayo haki ya kucheza, na hiyo haki ikitekelezwa na hiyo haki wakipewa, ndipo maendeleo ya michezo kwa wanawake yatapatikana.
Ni kwa namna gani shirikisho la soka Zanzibar ZFF linasaidia kupunguza mkwamo na kusaidia kupunguza changamoto na imani ya jamii kwenye kuimarisha soka la wanawake visiwani Zanzibar? Mohamed Kabwanga ni afisa kutoka ZFF. Anasema suala la soka kwa upande wa wanawake ni swala lenye taswira tofauti kwa jamii.
Ni vyema kwa wale baadhi ya wazazi ambao walezi, kama wanawaona watoto wao wana vipaji, basi wakawapa nafasi, kwa sababu mwisho wa siku kipaji chake hiki cha kucheza mpira kinaweza kuja kumsaidia katika maisha.
Hadi kufikia hapa nahitimisha makala hii ya wanawake na maendeleo ambayo leo iliangazia kuhusu mkwamo wa soka la wanawake visiwani Zanzibar. Hata hivyo, sio hadithi ya kushindwa, bali ni kioo cha changamoto zinazowakabili wanawake barani Afrika. Tukipata uwekezaji na mabadiliko ya kijamii, vipaji vya Zanzibar vitang'ara duniani kote. Mimi ni Najat Omar, nasema asante na shukran kwa kutusikiliza.
Haya, mambo ni kama hayo pote pale ulipo. Basi hiyo inanipatia fursa kuletea Kiziba Mkonga, alafu tuwe tumetamatisha Afrika Leo Asubuhi. Kiu kubwa kwenye maisha ya mwanaume ni kazi, kufanya kazi, work and significance. Kiziba Mkonga. Kiu kubwa kwenye maisha ya mwanaume ni kufanya kazi. Mwanaume ni kazi. Work and significance. Kiu kubwa kwenye maisha ya mwanamke ni mahusiano, relationship. Ndio maana hata afanikiwe vipi mwanamke, akikosa mahusiano atalalamika tu. Mwanaume yeye akikosa kipato anajiona si kitu. Hii ni asili ya uumbaji. Sasa sikia hii. Kwenye malezi wajenge watoto kuendana na asili yao.
Utapunguza matatizo mengi sana ndani ya ndoa, maana wanaume wanafahamu la kwao kwamba work and significance, na mwanamke anafahamu kwamba ni mahusiano. Maana ukimpata mwanamke ambaye sasa amechukua nafasi ya kutaka kuwa sasa katika nafasi ya mwanaume, hapo hakuna ndoa. Na hicho ndicho kiziba mkonga cha sasa.